Huyu huyu William Ruto ndiye alitusaidia hapa. Hata hapa Nakuru watu walikuwa nafinywa kama makuku, na huyo alitusaidia. Saa hii tukimsaidia ni wapi?
Yaani alichomea tu kwa kanisa.
Yes, unaona? Na saa hii mnapiga kelele. Na huyo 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 Kalonzo saa hii watu wanasema mbele, yeye ndio wakati Raila alishinda akakimbia kwa Kibaki akapewa namba 2. Hata wewe tunakungoja, wewe si unakuja sasa, tunakungoja. Hii wembe ni ule ule. Na nyinyi watu wa Western pia mkuwe na msimamo, sio ati Barasa ni kiongozi, sijui Natembeya ni kiongozi. Kuweni na mtu mmoja, muna msimamo. Ndio unaona hata Sifuna anaongea, hana msimamo. Kaeni na mtu mmoja. So unaona hata mwenye angekuwa kiongozi mzuri Mudavadi aliuza chama, yeye ako partyless. Ako partyless saa hii anakaa tu huko. So nyinyi watu wa Western tunawajua, and that is why unaona tunajaribu kushika mdomo ya Sifuna. Hawananga msimamo, yeye ni mtu hata ile shida Sifuna ako naye tunajua. Ile inaleta shida wakati hiyo. Sifuna alikuwa anataka ministry. Minister ya hii ya Oparanya. Wakati Raila alisema pana, wacha tuweke Oparanya, we umewekwa hapa nini na Joho. Alikuwa anasema Oparanya amekuwa governor mwaka 10 na amekuwa minister, saa hii hawezi pewa, yeye apewe. Hiyo ndio ilileta shida, akaanza. Hata wakati Raila walikuwa na sign ile maktaba na Ruto, alikuwa amekataa, alikuja tu juu ya force. Tunajua Sifuna wachane na Oburu afanye kazi. Omayo shika hiyo secretary general, hata tarehe nini tutakuweka hapo.
Hii mtu hajasoma.
Tutakuweka hapo. Secretary general sio ati lazima usome, iko wadogo wadogo, hiyo ni yako. Sifuna kama umesoma enda, hiyo ni yako kwako. Tumepeleka Busia na yeye anasema Kakamega ako na wangapi? Yes. Arudi akae kiongozi ya Kakamega tuone kama atamosa ulio watu. Hiyo watu wanapiga kelele kila saa. Awachane na Oburu, Oburu fanya kazi na mzee ingine naitwa Orengo. Hata Raila alisumbua kweli kweli. Alisumbua Raila hata kurudi, ndiye arudi bunge, alirudi kulai lo. Orengo alisumbua Raila hata kukuwa na yeye. Tunamjua ile changa ya Ugenya inasumbuanga yeye akili. Akisha kunywa hiyo ni hivyo. Orengo, wewe ndio ungekuwa mzee. Hii kelele hii inapigwa hapa, ungechafuta Oburu mkae chini na wazee wengine mkae chini, mungekuwa mmetatua. Lakini kama wewe unarudi unaungana na vijana, akili yako imerudi imekuwa vijana, badala wewe ukuwe mzee uongoze. That is why nimeona hiyo mahali ulienda Mount Kenya, hiyo imeharibu kiakili. Wewe ungekaa chini muongee na hii chama ya ODM kweli, na chama ya ODM itakuwa imara. Sifuna huwezi shinda Babu na Mwamba. Alikampeni mpaka na ndege akitaka hiyo secretary general, alizunguka. We are coming on 26. Hiyo utaona men in black. Hiyo debe unasema tutaipiga mwaka hii, tutaipiga style nyingine. Yeah. Wewe ulipewa, hata ulisaidiwa. In fact ulishikwa mkono na Raila. Hakuna mwenye alisimama na wewe kwa hiyo ticket Nairobi. Sasa munaenda nomination kama huko nini? Uko kama saa hii na Jalango. Jalango gonga hiyo mtu mapema. Hata niliona jana uliandika ati Sifuna kuje tu nomination, utaosha mapema. Na mimi nakubali yenyewe utaosha yeye mapema. Unajua mdomo mingi sana haifanyi. So mimi ninasema muache Oburu afanye kazi yake. Na Ruto wewe ni two term. Kula hiyo two term, hiyo ingine ya 30-32 itajipanga peke yake. Hatuwezi jua, hata wengine wanaongea mara 30-32. Saa zingine hawatakuwa. Hata Raila alikuwa anaongea 20 ya 27 hako. Wewe tu tunakupea two term. Kitu urekebishe ni vitu viwili peke yake. Rekebisha mambo ya SHA ya inasumbua watu kidogo, na mambo ya shule. Shule na SHA, health na education. Hizo vitu mbili ukishatengeneza mambo yako iko sawa sawa. Hii watu wanapiga kelele, ni nani amepeana vijana pesa? Hakuna. Wanasema tu ni nyota tu kupata. Watu wote hawezi pata, na ilisemekana katika ward ni vijana ngapi? 70 peke yake ikipimwa. So wewe endelea, sisi tuko nyuma yako tu term, endelea na kazi.
Ikifika 30 32 tutaangalia, tutakaa chini. Huyu Gachagua Oburu, hata ukienda kwa Gachagua chunga sana, yeye ndiye alikuwa anaweka mitego. Alisema anaweka mitego State House kila mahali, kila mahali.
Alitumwa na Ruto bwana.
Ati mimi naweka mitego kila mahali.
Huyo alitumwa.
Yes. Ati mimi nimeweka mitego kila mahali Raila asiingie State House. Chunga hiyo mtu sana. Hata ile shida naye ile sukari alikuwa anataka kukuleta Kenya hii ndio imeleta shida yote, ndiyo alileta akakataa. Alikuwa inastahili apewe contract ya kuleta sukari Kenya hii. Tunajua mambo mingi ambayo hatuwezi reveal. So sisi tunasema ni two term bila break. Hii vijana wanasema Gen Z hata tuna shida na hawana kitambulisho, hawana. Ndio hii kura inakuja. Kama Gen Z muko na kura, wekeni mtu yenyu. Juu mi najua wadogo sana ndio wako na kitambulisho. Naye Gen Z ni kura ya Kenya imeingia ukabila. Wacha nikuambie. Utaona Jaluo naita Gen Z hao wanaongea hii ingine wanaongea nani? Si hivyo ndio ilipoweza Gen Z. Na hiyo maandamano saa hii haitakuwa. Hata niliona wengine wanaandika ati maandamano itakuwa kubwa. Nyinyi mnajua maandamano. Na Ruto peana tear gas juu imeletwa itumike. Wewe mnataka tear gas ikae kwa store tu? Peana tear gas kabisa. Ongeza hata inastahili ongezwe kwa sababu kuna wengine wanataka kuanza kuzunguka. Wewe piga hawa tear gas ndio kazi ifanyike. Yes. Yes. Lazima tear gas ifanyike.
Wewe ni president.
Hata kama mimi ni president lazima.
Kuongea hivyo hakuna hiyo tunapiga.
Sasa mimi ninasema
Unaongea nini? Eh? Nani
tufanye, wachana na Oburu, alishachaguliwa. Mwenye anataka party leader mwenye, na kiongozi ikishachaguliwa lazima tupee heshima. Mimi hata saa hii ikienda NDC isemekane ni Babu Owino, mimi nitamsupport. Ikienda saa hii isemekane ni Sifuna, mimi nitamsupport. Ikienda iseme ni Orengo, huyo ndiye amepewa party leader, nitamsupport. Hata kama ni Simba Arati, hata kama ni nani, tutamsupport.
Sisi Oburu
Mbona saa ile wamepewa Oburu, mwenye kiongozi mwenye amepewa hiyo mamlaka ndio lazima tusupport kama sisi watu wa chama cha ODM.
huyu amezeeka. Hajui kutumia mamlaka.
Hakuna mwenye ameseeka, mnasema Oburu ameseeka. Oburu Raila alishinda yeye na mwaka moja peke yake.
Anaficha mmoja kama
Unaona? Alafu sasa mnasema ati juu ya Oburu, Oburu mnaongea mambo ya Oburu. Oburu, shika hiyo chama na usiwachie mtu. Ile kitu Mungu amekupea, vile watu waliweka mafuta kwako, usiwachie saitani. Shika hiyo kitu na mkono mbili, usijaribu kuacha. Ndio mimi nasema pia President Ruto, vile ulipewa uongozi usiwachie mtu, shika na mkono mbili. 2027 tena tunakupea ushike hata na mguu yote, usiwachie mtu. Hii watu ukiwachia watapeleka Kenya mbaya. Tunaenda Singapore bwana. We uoni tunaenda Singapore saa hii affordable house inataka kujengwa Ronda, ingine nataka kujengwa hapa. Nani alikuwa anajenga ghorofa namna hiyo? Nani? Barabara ndio hii inatengenezwa. Vijana ya hapa tutahakikisha wamepata kazi hapo. Nani anafanya? Si super highway ilikuwa inajengwa tu Thika. Si muache hii vitu hata ikuje pande hii bwana. Muache kelele bwana. Mimi na sasa si ndio hii inaenda, inatoka Rironi inaenda Railways inaenda Kisumu, enda Homa Bay uone vile iko. Bwana, muache kelele bwana.